Promover TV, a home of testimonies.
Akimaliza hapo ataenda pale atawasha udi. Huu udi mnaousikia unanukia madukani sio harufu nzuri ya manukato, una maana ni chakula cha majini yanayokuja kumletea huyu mwenye duka mafanikio ya watu wengine. Hiki ni kifungo cha nafsi. Usione vyaelea vimeundwa, ataga kuigaiga kuwasha udi nyumbani kwako unaita majini. Hata hizi perfume, sio kila perfume ipo kwa ajili ya kujipulizia. Ziko zingine ni maalum kwa ajili ya ibada za majini. Ni kwa sababu tuko kanisani. Ila mpaka leo ukiniletea perfume nitakwambia hii sio, hii ndio, hii sio, hii ndio, hii sio, hii ndio. Hayo mafuta ya kupaka yenyewe hasa ya wanawake, yale ya kujipodoa yale Carolight, yanavyotengenezwa yana mchanganyo mpaka wa ubongo wa mtoto mchanga. Ni sawa na dawa za nywele. Sasa sio kila dawa, ila zipo dawa. Nitakuja kuiona, nipige picha nimtumie mchungaji wenu awaonyeshe. Bwana atusaidie. Niliona mtu mmoja juzi alishuhudia, na jana mtumishi akagusia kuhusu nywele za bandia. Sio kila nywele inatengenezwa kuzimu. Kuna nywele za aina hizi. Hapa Dar es Salaam kuna viwanda vinavyozalisha nywele, na kuna watu hapa mnafanya kazi kwenye viwanda, lakini wale wamiliki wa kiwanda, naongea live na Promover inanisikia, maana nawajua na wao hata wasitaki na waanika, ni wanachama wa ibada za kishetani, na huwa wanatoa zaka, yaani sehemu yao ya sita ya 10, wanapeleka jora za hizo nywele kuzimu, ambapo hiyo nywele ikifika huko kuna mashine inaitwa Buria na Head Dragon. Hiyo inapokea zile nywele, inachanganya na nywele aina tatu. Nywele ya maiti mwanamke aliyekufa akiwa anajifungua. Mbili, nywele ya mwanamke aliyekufa akiwa na mimba ya watoto mapacha. Tatu, nywele ya mwanaume mzee mwenye kipara. Unajua kipara cha mwanaume wewe ni dili kule, ni dili ile hatari yani. Wanaitengeneza ile nywele kule kwa kazi maalum, ni special kwa ajili ya Chief Star au Queen Masa, yani yule marikia wa kuzimu. Ile nywele ina kazi nne. Moja, inakamata ndoa. Mbili, inakamata uzao. Tatu, inaharibu akili ya mtu. Lakini nne, inaharibu mfumo wa imani na dhehebu. Inakuwa na majini wafuatayo: Shalifu, Ashulani, Maimuna pamoja na Swaibu Zina. Swaibu Zina ni yule jini anakuwa ukilala unaota ndoto unazini na kaka yako, mara unazini na mwanaume uliyewahi kuwa kwenye mahusiano naye zamani mkaachana, mara unaota ndoto ni baba yako. Yani kinabadilisha badilisha sura za watu tofauti tofauti. Uzinzi wa ndotoni una aina tatu au nne. Aina ya kwanza yenyewe ni dhaifu, ambayo ni wa kidaktari wanasema homoni zimezidi. Lakini uzinzi wa pili wa ndotoni ni la nguvu ya maagano ya ndoa za majini.
Yaani kujiengeji maagano alafu mnavunja mahusiano, maagano hamyavunji. Unashitakiwa ndoa za majini, yanaletwa majini, halafu yanaanza kuzini na wewe kwa akili. Unaamka umeshajiharibu. Kuna zinaa ya tatu ya ndotoni, mchawi anakuja kukuingilia. Kuna mama mmoja nilimkuta kule Arusha, yeye amezaa mpaka mtoto, amezini na nabii ndotoni, akapata mimba na amezaa katoto ka kiume. Huo ni uzinzi wa kichawi wa ndotoni. Kuna uzinzi wa nne, hiyo ni swaibu zinaa, ambayo ndo hii ninayosema inatokana na maagano kama hizo rasta na nini zinazotengenezwa kule kuzimu. Lakini sharifu kazi yake ni akikupagaa anakuchenji akili, unakuwa akili haieleweki. Mara leo hasira sana, mara leo uchungu, mara leo unacheka bila sababu, mara leo una maamuzi nini, yani leo hutaki kwenda kanisani, leo unakorofishana na kila mtu. Lakini ukisikia nyimbo za Bongo Flava au matarabu au makaswida, una enjoy, unajisikia vizuri, unafagia nyumba yote, unasafisha pote, unatamani kuwasha mamoto na kuwasha maudi. Huyo ni sharifu. Haya, ashulani, mwanamke akiingia kwenye hedhi, ile hedhi inakuwa na maumivu, anaumwa, damu inatoka mabonge mabonge. Wakati mwingine miezi inapitiliza, haoni hedhi na mimba haiingii. Wakati mwingine anabeba mimba, ikifika miezi miwili inaporomoka. Jini anayefanya kazi hizo ni Ashulani na Zaniat. Sasa huyu jini mwingine yeye huwa anavizia kwa sharifu ili kukamata nafsi ya mtu. Yeye anaitwa Malinalimoto. Huyu sasa anafanyaga, kuna wakati unashangaa kichwa kinauma upande mmoja, na alafu huku kwenye kichogo ni kama panawaka moto hivi. Wakati mwingine mikononi panawaka. Unaweza ukawa umepanga kwenda Buguruni, uko njiani unashangaa unakinai kwenda, haina faida hata niende, narudi. Unarudi, unakorudi ufike hata nyumbani, unaenda kwingine, unafanya vitu vingine. Ulikuwa na 200,000 mfukoni, utaivuruga yote, unakuja kushituka imebaki 20,000. Huyo ni Malinalimoto anafuatilia hilo agano. Kwa nini wale wachawi wanatumia hizo rasta? Zenyewe zinawasaidia kupata kafara, kwa kuwa wanazitolea kafara lita 5 5. Sasa sio zote zinaishi kuzimu, nyingine zinaletwa duniani, zinauzwa madukani kwa lengo hili. Mtu ambaye sio mchawi, sio malkia, sio chief star anunue. Ukinunua uvae wigi, ushone weaving, usuke hiyo rasta, ila unaposuka tu connection tap inaanza kusense, inatimiza matakwa ya Queen Masa, unaanza kuharibikiwa. Kuna mtu mwingine aliniambia, mama askofu mmoja kule Dodoma, akaniambia hivi, mimi ninayo mawigi mengi, begi zima limejaa. Nikasema wa, jiulize vizuri kama yote ya kiwandani au mengine yametoka Dragoni. Akasema mimi nikinunuaga tu nakemeaga kwa jina la Yesu. Nikasema hii imeenda. Asikudanganye mtu eti kitu cha kuzimu cha hivyo utasema kwa jina la Yesu shindwa shetani, eti shetani ashindwe. Wewe, hiyo ina kodi namba satanist na chapa 666. Imekopi nguvu ya imani, imekopi mamlaka ya imani, imekopi supporter company, imekopi mistake ya imani. Kwa hiyo inakuja kwako, inamiliki maisha yako directly. Uwezo wa kuishinda huna.
Na ndiyo maana kuna dalili nne mtu akivaa. Moja, kichwa huwa kinagonga maeneo haya kama kuwasha na kupita kama nywele zinavuta. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kwamba hii una nywele ya dragon na inakunyonya damu. Mbili, dalili ya pili, unashangaa mara kama homa si homa, amani hamna, mapigo ya moyo yanaenda mbio, yanadunda didi didi. Ni mwingi wa kupiga miayo na kujinyosha. Wakati huo unamchukia mtu bila sababu, yani hutaki kula, hutaki kufanya chochote, unataka kulala tu. Ujue affect unayoipata inatokana na hiyo nywele. Haujanunua rasta kama ya katani, umeangukia dragon. Dalili ya tatu, ukiingia kwenye hedhi au ukibeba mimba unashangaa maumivu makali, damu mara kwa mara, mara nyingine na mimba inakuwa inatoka, huku ukiota ndoto za kukimbizwa na majoka, kuzingirwa na majoka, kuzaa mtoto na kunyonyesha na kunyang'anywa mtoto na watu. Dalili ya nne na ya mwisho, kukosa ushirika, imani na amani na kanisa. Unakuwa ni mwingi, uko heri tu ubaki nyumbani, huna kazi yoyote, ila muda wa kanisani unaisha. Hizo ni dalili. Bwana atusaidie. Kwa hiyo mtu anayesema huendi mbinguni, huendi mbinguni kwa hivi, sio kuvaa tu hivi ni dhambi. Ingekuwa ni dhambi tusingeenda watu wote mbinguni. Dhambi ni tendo, ni tukio. Biblia inasema kila jambo lisilo la haki, kila tendo lisilo la haki mbele za Mungu ni nini? Ni dhambi. Sasa inaweza hii rasta au hii zana ya kuzimu kukupeleka motoni, kwa sababu hii inapokuwa kwako inaharibu uwezo wa wewe kuwa connected na Mungu. Kila juhudi yako ya kimungu inaanza kufanyaje? Kushuka. Mwisho mpaka habari za Mungu unafanyaje? Unaacha. Na ukishaacha sasa, wanasema hivi, hali yake ya mwisho ikawe mbaya zaidi kuliko hali yake ya kwanza. Wanakuovertake, mkuki wa kichawi, unakufa. Sasa ukifa huna Yesu, hii imeenda. Ukiivaa hii ya dragon umo kanisani, utanena kwa lugha, utaomba, utafunga, utakemea, lakini your problems in your life haishi. Bwana atusaidie. Utajuaje nywele ya dragon na nywele ya kiwandani? Ni njia mbili. Moja, labda uwe kama Katekela aliyeokoka kutoka kule. Mbili, uwe na Roho Mtakatifu akufunulie. Kama hauna, kama hauko hivyo, na kushauri. Bwana asifiwe. Naomba mama yangu njoo, huyu hapa watatu. Kiti cha tatu. Njoo kidogo, samahani, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mnamuona huyu mama? Amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza? Kwani hii ni dragon? Kwani hii ni rasta? Ni nini? Ya nani? Umependeza. Mungu akubariki. Najua unanielewa eh? Kuna mwingine nimsimamishe huyu hapa. Simama mamangu huyu. Kwani huyu na huyu, simama mama, wana tofauti? Tofauti ni nini? Kwenye kupendeza. Huyu kuna alichomzidi huyu, ila huyu amevaa, ila huyu hajavaa. Si sawa? Nataka nikwambie kama ipo ipo tu.
Hata uongeze marasta manini, uweke damu ya kuku kwenye meno na midomo, uweke wanja shedo, kama ni zombi ni zombi tu. Lakini kama ni mlembo, hata uoge tu upake Vaseline ile uje kanisani, bado watu watasema naam, Malkia Esther ametokea. Barikiwe. I'm very sorry. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninamaanisha hivi, kama Roho Mtakatifu hajakupa amani kusuka, kuvaa, ni heri uachane navyo, ila uimarishe nywele ya kwako, ya kwako mwenyewe, utapendeza vile vile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijui umenielewa? Umenielewa naamini. Mwangalie mama mwenzako hapa, wa mama muangaliane. Ukimuona amenuna ujue imepenya hiyo. Bwana atusaidie. Lazima uwe na Mungu maishani, ndipo nyota yako ikombolewe. Amen. Amen. Kitu cha pili na cha mwisho, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hatujazwi tu Roho Mtakatifu ili tukamilike kuitwa Wakristo kamili. Kama ingekuwa tunajazwa Roho Mtakatifu tuwe Wakristo kamili, mimi nisingehitaji. Maana sitaki watu wanijue kama nimeokoka, ila nataka Yesu ajue kama nimeokoka, kwa kuwa maisha yangu nimeyasacrifice kwake. Hatujazwi Roho Mtakatifu tu ili twende mbinguni. Mbingu ipo kwa ajili yetu, ila tunajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu una Mungu mwenyewe. Wakati Yesu anapaa mbinguni, si alisema, we si shahidi? Alisema hivi, nikienda kwa Baba nitamuomba na yeye atawaagizieni msaidizi, na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Hatakaa mbinguni, atakaa kwenu, awafundishe kuijua kweli yote. Halafu kupitia Roho Mtakatifu na mimi Yesu nipo pamoja na ninyi hata utimilifu wa dahari. Tunajazwa ili tudhihirike kwamba tuko na Yesu. Jamani, haleluya. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Naomba unisomee kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi 8:26.
Wetu.
Roho huyu Mtakatifu tunampata kwa sababu yeye ana uwezo wa kutusaidia yale ambayo ni madhaifu. Napenda Sifaeli Mwabuka aliimbaga hivi, yale nisiyoweza Bwana anaweza. Kwa nini? Anayefanya sasa hivi sio nafasi ya Bwana, sio nafasi ya Mungu. Mungu alikuwepo kwenye nafasi ya Bwana Agano la Kale. Wakati Kristo amezaliwa analizaa kanisa, yeye ndiye akawa Bwana wa Sabato na kanisa. Na ndiyo maana Biblia imesema kila goti litapigwa, kila ulimi ukakiri, ukaseme Kristo Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Ila nafasi iliyotenda ni ya mwenyewe Yesu. Lakini sasa Yesu ametukabidhi kwa Roho. Sijui unanielewa vizuri. Kuna mambo mengi ambayo hayaishi kwa kukemea.
Ila yanaisha kwa sababu tunayo nguvu ya Roho Mtakatifu anayetusaidia. Haya mashuhuda mengine nayashuhudia ni magumu kumeza, ni mazito kuelewa. Kuepuka haya mavitu ni kazi sana, lakini jamani, yupo anayetusaidia udhaifu wetu. Hatujui hata kuomba, hatujui hata kusali, hatujui kutoa sadaka, ila Roho Mtakatifu yeye title yake ya kwanza anatusaidia. Jamani, haleluya. Hebu inua mkono juu, sema na kuhitaji Roho Mtakatifu. Hata kama nimejazwa, nahitaji nifurike sana kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana asifiwe. Malizia kusoma.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza.
Ndio Roho mwenyewe yani yeye, hata kuna wakati mwingine tunachoka kwenye makazi, tunafika kitandani tunaangusha gogo, ni kusinzia na kukoroma haraka haraka kama nguruwe. Tunajuaje mambo yanayoendelea? Jamani, Roho Mtakatifu pale ambapo umechoka, yeye ndiye anasema, Baba, angalia huyu mwanangu, huyu Rugano, ni kweli mwili umechoka, ila roho yake anatupenda mimi na wewe. Naomba umkumbuke, hebu msaidie. Ana gari lake bovu, aliuze, leta wateja, apate gari jipya renji. Anayeyapanga haya ni Roho Mtakatifu. Wakati wewe umepiga usingizi wa form 4, ni baraka, ni baraka. Roho anataabika upate haki zako. Hebu muulize mwenzako, una Roho Mtakatifu? Wakati mwingine unaona mambo ni magumu kwa sababu ile nafasi ya Roho Mtakatifu haujaifungua akae. Mambo ni mengi sana moyoni mwako. Umewaweka watu wengi waliokuumiza, ukasahau Roho Mtakatifu ndio dawa ya kuwakomoa. Bwana atusaidie sana. Roho Mtakatifu nampenda kwa sababu akiwepo kwako. Biblia inasema pengine kwamba wale walio na Roho Mtakatifu ndio walio na uweza. Bwana asifiwe. Jamani, Roho anasaidia. Jamani, haleluya. Unapitia kitu gani kigumu? Kuna mwingine mizimu tu ya ukoo, mababu ambao hata hujawaona kwa macho, walichinjiwa, eti kisa walichinjiwa mbuzi. Mbuzi ndo wanasema hautaolewa kwa zawadi ya mbuzi. Sisi kanisa tuna Yesu aliyemwaga damu ya kwake, ya kwake, ya kwake. Hata kama wachawi wanamwaga damu za watu, Yesu yeye alijimwaga ya kwake ili tuokolewe. Haitoshi, hao wanaochinjwa kichawi ni watu, hizo mbuzi ni wanyama, ila Yesu ni Mungu mwenyewe. Kwa zawadi ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nafsi yako ikachomolewe kwenye giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uamsho na ukombozi, pokea ushindi, pokea ushindi, usirudi nyuma tena. Roho Mtakatifu ana nguvu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii Ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.